الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أن محمدا قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاني اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة. والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته وفي الآخرة مع الإمام المتقين إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا الله وأطيعوه. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. جريمة اللواط من أعظم الجرائم وأقبح الذنوب وأسوأ الأفعال. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tufate yale Allah aliyotuamrisha na tuepuke makatazo yake na tujikurubishe na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi tutakapoteleza basi tuwe wepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yatakaifahamike kwa kila Muislamu anayekuja kuswali swalatul Jumaa ya kwamba lengo la khutba ya Ijumaa ni yale makatazo ambayo kwamba yamekatazwa na Uislamu na yanafanyika katika mujtama, yakionekana basi yakatazwe na Waislamu wahusie. Sasa tukiangalia na hili jambo lilikuwa tushaliongelea katika majuma yaliyopita, kitu ambacho kwamba sasa hii kinaendelea sana mitandaoni ni kuhusu jambo la uliwati. Kitu ambacho kwamba kinaendelea sana mtandaoni sasa hivi ni jambo la uliwati. Sasa sisi katika khutba yetu ya leo tutaongelea kuhusu uliwati. Tufahamu mwanzo ni nini maana uliwati, adhabu yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenye kufanya uliwati ni ipi? Hukumu yake Kiislamu jambo hili la uliwati ni lipi? Na je, maafa yake ni yapi? Haya manne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu tuliokuwa nao tujalie tuweze kuwa ni wenye kufahamishana, tukifahamu ya kuwa jarimatul liwati, dhambi ya uliwati, min a'dhami aljaraim, ni katika madhambi makubwa sana, makubwa sana. Kisha wa akbahi dhunub, na ni katika matendo machafu, tendo chafu hata kuliko zinaa. Wa aswa'il af'al, na ni katika matendo maovu ambayo kwamba hata mnyama hawezi leo kudiriki kumfanyia mnyama mwenzake, lakini ikatokea kwa Muislamu au mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwenzake. Sasa tuingie katika dini, msururu wa Kiislamu umetueleza vipi kuhusu katazo hili la uliwati? Waqad aqaba Allahu fa'iliha bima lam yuaqib bihi al-umma min al-umma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu special kwa mwenye kufanya kitendo cha uliwati, adhabu ambayo hajaadhibu yoyote katika umma ambao kwamba tuko nao, adhabu ambayo kwamba hajaadhibu yoyote katika umma aliotangulia. Dhambi ya uliwati ni kali sana. Sasa tuingie katika maudhui. Fama huwa liwati, ni nini maana uliwati? Katika tafsiri, alliwatu huwa ittisalu ljinsiyi baina dhakarain, nayo ni mafungamano ya kimapenzi, mafungamano ya kishahwa, ya kimahaba kati ya wanaume wawili, mafungamano ya kimapenzi Kati ya wanaume wawili, nayo wahuwa ittisal wahuwa idkhalu shakhsin qadibahu fi duburi dhakar, nayo ni mwanamume kuingiza tupu yake kwenye tupu ya mwanamume mwenzake. Hili lafahamika kuwa ni liwati. Ama ikiwa mwanamke kuingiliana na mwanamke mwenzake au mafungamano ya kimapenzi kati ya wanawake wawili, hii haitwi liwati, yaitwa asihaq, usago. Na hii pia ni dhambi ambayo kwamba iko na inaenea katika mujtamaa ya Kiislamu. Dhambi ya mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzake yaitwa uliwati ama ushoga. Ama ya kuingiliana msichana kwa msichana au mwanamke kwa mwanamke, hii inaitwa asihaq, usago. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuangalie, je, Uislamu umeliongelea vipi jambo kama hili? Na je, tuangalie jambo kama hili limekithiri vipi katika Uislamu? Hukumu yake ni nini katika Qur'an? Hukumu yake ni nini katika dini? Hukumu yake ni ipi katika Uislamu? Mbali na kwamba leo watu wingi na wingi wanaofanya kitendo kama hichi ni Waislamu, wanaifanya tu bila ya kujua hukumu yake ni ipi. Hukumu yake ni muharram. Waislamu, jambo la mtu kufanya kitendo cha uliwati ni haramu bilkitabi, kwa Qur'an. Qur'an inaongelea kitendo cha uliwati kwamba ni haramu. Wa sunna, na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakataa kabisa uliwati. Wal ijma, na wanazuoni wote wamekuja kuwafikiana ya kwamba kitendo cha mtu kufanyiana uliwati ni haramu. Wal ijma wal aql. Ndugu zangu, angalia hata akili ya mwanadamu pia yakataa kuwa kitendo cha uliwati ni haramu, mbali na kwamba mwanadamu akili yake yeye ameika sana katika zama ambazo kwamba tuko nazo katika kufanya uliwati. Wal fitra, na maumbile ya mwanadamu hayakuruhusu wewe kufanya uliwati. Leo vipi mwanamume utamwingilia mwanamume mwenzako? Leo vipi mwanamke utalala na mwanamke mwenzako kishahwa? Hili jambo ni haram katika Uislamu. Ndio Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran kama sijakosea, asema katika aya ya 80 mpaka 81 asema walutwa, ewe Muhammad. Mwenyezi Mungu yamkumbusha Mtume Muhammad, yamwambia walutwa, Muhammad, mkumbuke Mtume Lut, idh qala liqaumihi, alisema kuiambia kaumu yake, ataatuna alfahishata, mwafanya machafu, ma sabakakum biha, hawajawahi fanya machafu kama hayo, min ahadin min alalamin, yoyote katika umma uliotangulia. Kwa nini? Innakum lataatuna rijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mmediriki kuingilia wanaume kishahwa kuliko hata wanawake. Bal antum qaumun musrifun. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ni watu ambao kwamba wamepitiliza mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitilia mkazo wa aya hii akasema, mal'unun man amila biamali qaumi Lut, amelaaniwa mtu ambaye kwamba atakayefanya kitendo cha kaumu Lut. Akarejelea maneno haya mara tatu kuonesha uzito wa hili jambo, sema mal'unun man amila biamali qaumi Lut, mal'unun man amila biamali qaumi Lut, mal'unun man amila biamali qaumi Lut. Amelaaniwa na mtu kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni muhali kwake yeye kuingia peponi. Ukiwaambiwa wewe una laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umefukuzwa mbali na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo hivyo hutoipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, adhabu ya mwenye kufanya kitendo cha uliwati ni nini? Adhabu yake alqatl, mulawitu wa mulawatu, mwenye kufanya na mwenye kufanywa wote wakipatikana wamefanya kitendo kama hichi, basi sheria ya Kiislamu inasimama kwamba hawa watu wawili wafanya nini? Wauawe. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man wajadtumuhu, yoyote mtakayempata, si tuhma, si masingizio, la, mumempata, mashahidi wapo, yafanya nini? Yaamalu biamali qaumi Lut, yafanya kitendo cha watu wa qaumi Lut ama ushoga. Faktulu lfaila walmafulu bihi, muweni mtendwa na mwenye kutenda. Haya ni maneno ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye kwamba mtampata afanya kitendo cha uliwati, muwe mwenye kufanya na mwenye kufanya. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakakubaliana na maneno kama haya, wakad ajma sahabati ala katli Lut.
Masahaba radhiallahu anhum wakakubaliana kwamba okay, mwenye kufanya kitendo kama hichi auawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha, je, atauawa vipi? Hapo ndo hakubainisha, ikatokea ikhtilafu kwa wao. Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Kiislamu, akasema yoyote ambaye kwamba atapatikana akifanya kitendo cha kaumu Lut, basi kuuawa kwake yutraku binnar, achomwe kwa moto, kusanye kuni, moto uwashwe, atupe ndani ya moto, achomeke mpaka afanye nini? Awe majivu. Ibn Abbas akasema la, hachomi kwa moto, bali itaangaliwa sehemu mahali ambapo kwamba kwa juu, imma ghorofa ya 10, 15 au hata jabali, basi apandishwe huko juu, atupe kuanzia juu mpaka chini, na akifika chini kuwe kuna watu kule wameshika mawe wampure mawe mpaka fanya nini, afe. Hebu angalia uzito wa adhabu ya hichi kitendo, kisha uangalie leo Muislamu ameshadidi kiasi gani kufanya hichi kitendo, mpaka Ibn Abbas asema itolewe adhabu kali kama hii. Alhasil, adhabu ya mwenye kufanya kitendo cha uliwati haikutolewa. Je, atawekewa sumu kwenye chakula afe? Je, anyongwe afe? Apigwe? Haikubainishwa. Lakini mwenye kufanya kitendo cha uliwati sharti katika Uislamu auawe. Lakini kuna watu sampuli mbili, hata wakapatikana wamefanya kitendo cha uliwati ama ushoga, basi sheria ya Kiislamu yasimama ya kwamba hawa watu wawili hawafai kuuawa. Watu sampuli ngapi? Mbili. Wakipatikana wamefanya kitendo cha uliwati hawafai kuuawa kisheria ya Kiislamu. Wa kwanza, man ukriha ala liwati, ni mtu ambaye kwamba amelazimishwa kufanya kitendo cha uliwati, si kwa hiari yake, si kwa kupenda kwake. Ameshikwa jamaa wakamfunga kamba, wakamtia ndani ya rumu, wakamfanya nini? Wakamsherekea. Ikija kupatikana amefanya nini? Amefanya kitendo cha uliwati, lakini sio kwa hiari yake ama kupenda kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, ufiya li ummati alkhata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi, mtu ambaye kwamba amelazimishwa kufanya kitendo kiovu bila yeye kukifanya au bila yeye kupenda, basi mtu huyo amesamehewa. Leo wewe ukiamrishwa kwa nguvu kufanya zinaa, ima usipofanya zinaa tutakuua, utauawa, ukafanya si kwa hiari yako, basi umesamehewa madhambi yako kwa sababu umelazimishwa. Sasa mtu wa kwanza ambaye kwamba sheria ya Kiislamu haifai kumuua ni mtu ambaye kwamba amelazimishwa kufanya kitendo cha uliwati. Wa pili, aswabiyu ni mtoto mdogo, au idha kana almaf'ulu bihi saghira, ikiwa yule aliyefanyiwa kile kitendo ni mtoto mdogo, lam yablughu, hajabalighi. Msimuue huyu mtu mzima mkataka kuua na huyu mtoto mdogo, kwa sababu Mtume asema yoyote ambaye kwamba mtampata akifanya kitendo cha uliwati muwe mwenye kufanya na mwenye kufanywa. La, mtoto mdogo ambaye kwamba amefanya kitendo kama hichi hauawi. Na ijulikane ya kwamba lazima mtoto mdogo atakuwa ni mwenye kutendwa siku zote, hawi ni mwenye kutenda. Mtoto mdogo hawi ni mwenye kutenda, kwa sababu mtoto mdogo yajulikana yeye bado ni mumayiz, hana uwezo wa kupambanua hili ni la sawa ama si la sawa. Sasa yeye haezi akamshika mtoto mwenzake akafanya nini, uliwati. Sasa ni lazima atakuwa mwenye kufanya nini, kutendwa. Sasa sheria ya Kiislamu inamruhusu huyu mtoto asiuawe kama amefanyiwa kitendo cha uliwati. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuzungumza haya yote, nataka tufahamu kitu kimoja, kama Waislamu, kama wanadamu, sote tumeumbwa na hisia, sote, kila mmoja katika sisi hapa ana hisia. Kwa kila mwanamume aliyekamilika na kwa kila mwanamke, kila mmoja ana hisia. Nataka munisikize kwa makini sana. Hizi hisia zimegawanyika aina nne. Hisia katika mwili wa mwanadamu zimegawanyika mara ngapi? Nne. Na hizi hisia ambazo kwamba zimegawanyika mara nne katika mwili wa mwanadamu za kontroliwa na kifaa maalum ambacho kwamba kiko katika mwili wa mwanadamu. Waarabu wanakiita kifaa hicho alwitau, wazungu wanakiita hypothalamus. Kila mmoja kati yetu sisi hapa katika mwili wake akona kifaa katika bongo lake laitwa nini? Hypothalamus. Ndio ina control system nzima ya hisia za mwanadamu. Hivi sasa mimi kama hii chupa ni moto au ina maji ya moto, mimi nikitaka kupeleka mkono hapa kushika hii chupa, kuhisi ule uharara wa moto ya kwamba hii chupa ni moto, sifai kushika, ni hypothalamus imenipatia mimi reaction ya kwamba hii chupa ni moto, usifanye nini, usishike. Na kama hii chupa ni baridi au kuna maji baridi hapa ndani, ikiwa nataka kupeleka mkono mimi kuhisi ule ubaridi, ni hypothalamus imenipatia mimi reaction kwenye kichwa changu ya kwamba nini, hichi kitu ni baridi. Sasa hizi hisia nne katika mwili wa mwanadamu za kontroliwa na kifaa maalum, Waarabu wanakiita alwitau, wazungu wakakiita hypothalamus. Hypothalamus ndio ina control system nzima za hisia za mwanadamu. Ndio maana kwa wazee, naongea na wazee, kwa wazee, kwa wanaume wenye shida ya suratul inzal, shida ya suratul inzal. Suratul inzal ni mwanamume ambaye kwamba akishaingilia na mwanamke wake hata dakika moja nyingi au mbili ashafanya nini? Ashamaliza. Kwisha dakika moja dakika mbili ashafanya nini? Ashamaliza. Hao waitwa wanaume wenye suratul inzal, vijana waita one minute man, si ndio? Wanaume kama hawa washauriwa na madaktari ya kwamba wakiwa wako katika kile kitendo wao, huu ni mfano natoa, wao na wake zao, kama una shida hiyo ya suratul inzal, usikifikirie kile kitendo wakati wafanya. Kwa nini? Ufikirie bongo lako katika madeni kwamba nadaiwa, ufikirie bongo lako kwenye vitu vya huzuni huzuni, vitu vya kero kero, kwa sababu wewe ikiwafikiria na hypothalamus umeifanya kazi yafanya kazi, na wewe una shida ya suratul inzal, basi kila siku wewe utafanya nini? Utataazia kila siku, nyumba italeta shida, mwanamke atalalamika kwamba fanya nini, poteza wakati, kwa sababu kila wewe ukiingia fanya nini, ushamaliza. Sasa madaktari ushauri ya kwamba ukiwa katika kile kitendo hypothalamus yako usiweke pale, jaribu kufikirisha vitu vingine, ima madeni, mikopo, kitu chenye kupatia huzuni, at least utapiga hatua kidogo, utaona ladha ya kufanya kile kitendo. Hii jambo liko, hudhurieni katika maseminari, hudhurieni, ulizeni madaktari, mtakuja kuyapata mambo kama haya. Wanaume wenye shida ya suratul inzal, hypothalamus yako ikiiweka yafanya kazi na ndio ya control system nzima ya mwanadamu, basi wewe utatazi kila siku. Mfano mwingine, samaki. Kwa wenye kula samaki, ukila kichwa cha samaki kile na utamu wa samaki kichwa, huenda ukapatana na kijiwe kimoja kigumu, ukikitafuna kwa makosa waweza kuvunja meno. Hiyo ni hypothalamus, na mwanadamu anacho yake ni mfano wa yai la kuku, iko katika kila bongo la mwanadamu. Sasa hizi hisia nne za mwanamume au za mwanadamu za kontroliwa na hiyo hypothalamus. Hisia ya kwanza ni ipi? Hisia ya kwanza Waarabu wakaita aljinsu almughayyir. Aljinsu almughayyir ni nini? Aljinsu almughayyir wazungu wakaita heterosexual. Heterosexual nini? Heterosexual ni a person sexuality attracted to people of the opposite sex. Ni mtu ambaye kwamba kihisia yavutika na jinsia ambayo kwamba si yake. Mtu ambaye kwamba kihisia, kimatamanio yavutika na jinsia ambayo kwamba si yake. Katokea mwanamume kumpenda mwanamke, ndio ile zuina linnasi hubu shahawati minan nisa, hawa wanawake ni mapambo, sisi tumepambiwa. Na ikatokea mwanamume kumpenda mwanamke kumpenda nani? Mwanamume, yaitwa heterosexual. Hii ni hisia ya kwanza ambayo kwamba iko. Hisia hii katika hizi hisia nne, hii peke yake ndio inaofaa, lakini ikipatikana biaqdi shariatin sahihi, inafaa ikipatikana kwa ndoa ya kisheria tena iliyosihi. Lakini ikiwa ni hivi hivi, la, haifai. Mwanamume kumpenda mwanamke na mwanamke kumpenda mwanamume, hisia hii yafaa, lakini ikipatikana kisheria ya Kiislamu ambayo ni nikaha. Ndio ukakuta kuna wanawake hupenda wanaume na kuna wanaume hupenda wanawake. Si aibu, ni hisia ambayo kwamba iko katika mwanadamu na yakontroliwa pia na kifaa chaitwa hypothalamus. Ni hisia ambayo kwamba iko.
Leo subhanallah, kuna wanaume wakiona wanawake tayari ziko juu, kuna wanawake the same wakiona wanaume pia ni hivyo hivyo. Ni hisia ambayo kwamba iko, lakini ikipatikana kwa ndoa ya sheria ambayo kwamba yasihi. Hii ni hisia ya kwanza. Hisia ya pili yaitwa thunaiyul jins. Thunaiyul jins wazungu wakaita bisexual. Bisexual nini? Bisexual ni mtu kuvutika na hisia mbili, mtu kuvutika na hisia mbili. Mwanamume ikiwa yeye ameoa usiku kidhi haja zake kwa mke wake huku, kisha akatoka akaenda kufanya nje, ima kufanya yeye ama kufanywa yeye, ana hisia ngapi? Mbili, bisexual. Mwanamume ameoa, lakini akidhi haja zake kwa mke wake, akitoka nyumbani yaja kukidhi haja kwa nani? Wanaume, ima kwa kufanya yeye ama kwa kufanya yeye. Na mwanamke ikawa yeye akidhi haja zake na mwanamume, kisha akatoka yaja kufanya haja na nani? Mwanamke. Jamaa wasema ah, fulani nsago. Kivipi nsago? Kivipi? Ndiyo, ni hisia ambayo kwamba iko bisexual, ni hisia ambayo kwamba iko na ni haramu katika Uislamu. Uislamu wataka mwanamume ampenda mwanamke, mwanamke ampende mwanamume, ipatikane ndoa ya kisheria iliyo sawa. Lakini ya kwamba mwanamke atampenda mwanamke mwenzake kisha atatoka tena na kupenda mwanamume na mwanamume kupenda mwanamume mwenzake na mwanamke, hili halifai katika Uislamu. Na hii ni hisia ya pili ya kontroliwa na hiyo hypothalamus. Hisia ya tatu ni nini? Hisia ya tatu ni homosexual. Homosexual nini? Homosexual ni mtu mwenye kupenda hisia moja peke yake, mtu mwenye kupenda hisia moja peke yake. Mwanamume ikawa wewe apenda wanaume tu, na mwanamke ikawa wewe apenda wanaume tu, wanawake tu. Ikiwa kwa wanaume ndio aitwa aliwat ama ushoga, ikiwa kwa mwanamke aitwa asihaq ama usago. Na hii ni hisia ambayo kwamba ni haramu katika Uislamu. Dini imekataza. Dini yataka mwanamume ampende mwanamke, mwanamke ampende mwanamume, ipatikane ndoa ya kisheria. Hisia ya nne ni nini? Hisia ya nne tukimalizia Waislamu yaitwa transsexual. Transsexual nini? Transsexual ni mtu kujihisi kwamba yeye yuko tofauti na alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kujihisi kwamba yeye yuko tofauti na Allah alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hali hii itampitia mwanamume, mwanamume ajihisi kwamba yeye yuko tofauti na alivyoumba na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanaume huyu ataitwa kuwa amefanya kitendo cha uhanithi, mutahanith, amefanya kitendo cha uhanithi. Kwa nini? Yeye mwanamume, lakini ukimsikia kuongea kwake ongea kike kike, kutembea kwake utembea kike kike, kuvaa kwake kike kike, anavyoamiliana na watu huzungusha macho kama mwanamke, mateko ya kike, haridhiki na ile hali aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hali iko hasatan kwa hawa wenye kufanya comedy comedy hizi, vichekesho vichekesho, na kuna vipindi ambavyo kwamba sisi Waislamu tunavisherehekea na tunavishajihisha. Mtu akatoka akajiigiza kwamba yeye mwanamke, basi akatrendi, akapendwa, ikaendelea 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 ikaendelea, mwisho akawa nani? Hana tofauti na mwanamke. Hawa wenye kufanya hizi comedy comedy hawa, mtoto wa kiume lakini hujifananisha na nani? Mwanamke, huitwa mutahannith, amefanya uhanithi. Na mwanamke kujihisi kwamba yeye yuko tofauti na alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitwa mutarajil, amejifanya dume. Ndio kakuta mwanamke alijipendanisha mbele ya wanaume, oh, ntishi mwanamke, lakini akti kama mwanamume. Au ukienda Mombasa pale Bamburi feri, ukamwona mwanamke anashika matatu feri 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 feri, yani ajiona kwamba yeye yuko tofauti na alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hali hii itampitia mwanamke, mwanamke ajihisi kwamba yeye yuko tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huitwa mutarajil, amejifanya mwanamume. Na hili ni katazo, ni laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisai walmutashabbihati min annisai birrijali. Mwenyezi Mungu amelaani ambao kwamba Wanaume ambao kwamba wanajifananisha na wanawake na wanawake ambao kwamba wanajifananisha na nani? Wanaume. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo kwamba zipo, na sisi kama Waislamu hizi hisia au kama wanadamu hizi hisia huenda zikampita mmoja katika sisi, na alhamdulillahi au Allahu almustaan, wengi miongoni mwa sisi alhamdulillah, naweza sema tutapitikiwa na hisia moja tu ambayo kwamba ni nini? Ya kwanza, hisia ya mwanamume kumpenda mwanamke na mwanamke kumpenda nani? Mwanamume. Na hii ndio hisia ambayo kwamba inayofaa katika sheria ya Kiislamu. Sasa Waislamu, ikiwa kweli hii hali iko, lazima tutahadharishe vijana wetu, lazima tutahadharishe Waislamu, lazima tutahadharishe mujtama. Leo vijana wadogo kuchukuliwa, kuna miduzi ambayo kwamba imekaa huko nje, kazi yao ni kuharibu watoto wa Kiislamu. Jana katika stori ambazo kwamba zaendelea katika mitandao, katika youth Mombasa, kama mmeona, kuna mtoto wa miaka 12 ambayo kwamba amefanya nini? Ameharibiwa na anayesemekana kuwa ni kocha wake wa mpira. Subhana Malikil Quddus, amefanywa kitendo cha uliwati. Je, huu ni Uislamu? Na je, Uislamu wataka hivi? Na ukiangalia hawa ambao kwamba wamefanya kitendo hichi wote ni Waislamu. Sasa ndugu zangu katika imani, tujiulize swali moja. Sisi tumeitwa kuwa ni umma bora. Kwa nini tuamrisha watu mema na kukataza maovu? Je, kwa asiye kwa Muislamu kitendo kama hichi akikisikia au akikiona kimefanywa na Waislamu atachukulia vipi? Waislamu hawana maadili, Waislamu hawana tabia nzuri, Waislamu kadha wa kadha. Na leo katika mahakama ambazo kwamba ziko Kenya, sheria hii ya mwenye kufanya kitendo cha uliwati au wawe hakuna. Na leo wazazi wanavyokuza watoto wao wanakuza katika maadili ya kuacha free, mtoto wacho huru akafanya anachotaka, akajiamulia anachotaka. Mtoto yeye ndo mwenye kusema nyumbani. Watoto huharibiwa leo. Leo kuna mitandao ambayo kwamba yachukua wanawake, watoto wadogo chini ya miaka 7, miaka 8, grupu ya wanawake ambayo kwamba yawadanganya kwamba wao watapatia vitu, chakula na kuwafungia kwenye rumu na kwenda kuwapapasa tu sehemu zao nyeti. Subhana Malikil Quddus. Ndugu zangu katika imani, tuelekea wapi na tuenda wapi ikiwa hii ni hali ambayo kwamba iko leo? Wewe mtoto Muislamu, mtoto uingia yeye ameingia nyumbani kwako na simu kubwa, na wewe mzazi hujatoa shilingi hata moja, ujiulizi ile pesa ameitoa wapi? Mtoto amekuja nyumbani leo na Honda, ujiulizi ile pesa ameitolea wapi? Ukija ukichunguza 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 tena ni nani? Allahu almusta'an. Sasa lazima tutahadharishe umma, ikiwa mahakama ya Kenya hairuhusu kuuawa kwa mwenye kufanya kitendo hichi, basi wenye kufanya watachukulia hii ni advantage, watafanya tu. Sasa lazima tutahadharishe umma, mbali na kwamba ina maafa katika Uislamu na pia ina maafa katika mwili wa mwanadamu. Leo wewe mwanamume ukizoea kufanywa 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 tu, utakuja kupewa mke ufanye nini? Ushindwe, kwa sababu wewe hisia zako nini? Kufanywa tu. Leo wewe kama uzoea kufanya kile kitendo, ukija kupewa mke utashindwa kufanya kile kitendo, kwa sababu wewe uzoea huku. Ndugu zangu katika imani, namalizia hotuba yangu nikiwaambia liwat imegawanyika mara mbili. Liwat imegawanyika mara mbili. Liwat ya kwanza ni hii tuliyotaja ya mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzake kwenye tupu yake ya nyuma. Aina ya pili ni mwanamume kumwingilia mwanamke kwenye tupu ya nyuma hata kama ameoa. Hii yaitwa aliwatu asughra, liwati ndogo. Mwanamume muingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma hata kama amemuoa ni haramu. Siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nimeangamia.
Mtume akamuuliza Umar, wama halakak, Umar, kitu gani ambacho kwamba kimekuangamiza wewe? Mbona wasema hivyo? Akamwambia Umar, hawaltu rahli albarihata, akamwambia ya Rasulullah, mimi usiku nilikigeuza kipando changu. Sikia hii lugha aliyotumia Umar bin Khattab radhiallahu, usiku mimi nilikigeuza kipando changu. Kwanza kulikuwa na misunderstanding kati ya watu wa Maka na wa Madina. Watu wa Maka walikuwa wamezoea wao kustarehe na wake zao kwa staili yoyote, mbele mbele, bavu bavu, kinyuma nyuma, dogi style zote hizo walikuwa wamezoea. Wanawake wa Madina walikuwa wamezoea kustarehe na wake zao, ni yeye alale mume mpande juu basi. Sasa wanawake wa Madina walipokuja Maka na wa Maka kwenda Madina, ikawa ni misunderstanding, kwa sababu hawa wanaume wa Maka wakienda Madina washazoea wanawake wa Madina ni style yao moja, mwanamume mpande juu afanye nini? Ikawa migomo sasa, ni misunderstanding, wanawake hataki kufanya nini? Hawataki kustarehe na waume zao, kwa sababu wanaume wa Maka wamezoea staili yote na wake zao. Sasa walipoenda Madina, wanawake wa Madina wakakuta hey, hizi mbala gani tena? Ikawa migomo sasa, hataki kustarehe na waume zao mpaka ikaja mambo mengi, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anashitum, kwamba wake zenu ni shamba, basi fanyeni mnavyotaka na mambo mengineyo. Sasa Umar amwambia Mtume, mimi nimeangamia ya Rasulullah, na wakati huu hii aya haijateremka. Mtume amuuliza, amin duburiha fi qubuliha au min qubuliha fi qubuliha au min duburiha fi qubuliha. Umar, umemwingilia mwanamke wako wewe kinyume nyume, je, umemgeuza kinyuma lakini kwenye tundu ya mbele au kinyuma kwenye tundu ya nyuma? Sasa mimi kutumia lugha hiyo, lakini ilifahamike zaidi. Omar akamwambia min duburiha fi qubuliha, mimi nimemwingilia mwanamke wangu nimemgeuza kinyuma, lakini kwenye tundu ya mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aqbil wa adbir, Omar, mwingilie mwanamke wako kinyuma nyuma, mwingilie mwanamke wako kimbele mbele, kiubavu bavu, lakini wataki dubura, ogopa kumwingilia mwanamke wako kwenye tupu ya nyuma, walhaidha, naogopa kumwingilia mwanamke kwenye nini, hedhi. Leo sisi hata pia wanawake zetu wakiwa katika hedhi hatufanyi nini? Hatuwaingilii. Sasa ikabainika ya kwamba staili yoyote waweza kufanya na mke wako, lakini uogope nini? Tupu ya nyuma. Hili la kumwingilia mwanamke katika tupu ya nyuma laitwa nini? Alliwatu sughra, ni liwati ndogo na ni haramu katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, umma wahitaji vijana na vijana ni sisi, na mambo kama haya lazima tahadharishwe. Yasipotahadharishwa, vijana hawatakuwa na mustakbal, vijana hawatakuwa na mwelekeo, umma wa Kiislamu hautakuwa na taswira mbele wasiokuwa Waislamu. Mambo kama haya lazima tutahadharishe ili Uislamu upige hatua. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس ثم اعلموا أن الله وملائكته يصلون على النبي، حيث قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم للأربعة الخلفاء الراشدين خصوصا منهم بالعصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. بعد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم لذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. هذا بين المناقب والأقدام سد الخلل. استووا استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijasimama kwa mawaidha, ila ni kuwakumbusha tu kwamba tunaendelea na mchango wetu wa msikiti, mchango wa kuimarisha msikiti na kuimarisha madrasa yetu ambayo kwamba iko jirani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man bana baitan min buyutillah bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye kwamba atatoa senti yake 5 kujenga nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu hapa katika dunia, Mwenyezi Mungu atamjengea naye nyumba peponi. Sasa jifikirishe Muislamu, ukiwa na makazi yako katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa vipi? Na mtu hujiuliza, labda huenda nikapoteza, lakini Mwenyezi Mungu akwambia la, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho kwamba watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kukipata. Hapa sisi hatuhitaji pesa pengine labda 1000, la, pengine labda 500. Kile kadri ya uwezo wako ambacho kwamba uko nacho, basi kitoe, kitasaidia kwa ajili ya Allah. Huu msikiti haukujengwa na mtu, haukujengwa na mdhamana, la, wadhamini sisi sisi, umejengwa tu kupitia WhatsApp group kama sijakosea. Watu wamechangisha 20 20, 10 10 10, ikapatikana msikiti. Sasa twataka tumepata uwanja plot, ambapo kwamba walau itapatikana kujengwe nyumba mbili ambazo kwamba kutawekwa wapangaji hapo ndani. Hiyo pesa ambayo kwamba itakayopatikana pengine ilipe maasatidha ambao kwa hapa, ilipe walimu wa madrasa, itakuwa ni kheri. Sasa Waislamu, ombi letu kwenu ni chochote ambacho kwamba kiko nacho, namba za M-Pesa ziko kama pale vile. Yule ambaye kwamba ako na cash anaweza muona Mahsin hapa, lakini tujue ya kwamba jazaa yako iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vibenki pia viko pale. Kwa wanawake pia kuna kibenki chao juu. Kwa chochote ambacho kwamba utakuwa nacho jitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jaza yako utakwenda kuikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.